gmail.com.
Kuelimika kwa njia ya mtandao katika kipindi cha Sheikh Yahya Hussein na kujibiwa meseji zenu kwa njia ya message, andika neno Sheikh, acha nafasi, kisha andika swali au ujumbe wako, kisha tuma kwenda namba 15555. Kumbuka, katika ujumbe huu utakuwa unatozwa shilingi 500 ya Kitanzania.
Pata utabiri wa nyota yako kila siku kutoka kwa Sheikh Yahya. Unalotakiwa kufanya ni kuandika neno utabiri alafu tarehe yako kuzaliwa. Tuma kwenda namba 15522. Mfano, utabiri Januari 5, na tuma kwenda namba 15522 na utapata utabiri wako kila siku.
Nambari inafanya kazi gani juu? Maana ya nambari tuwafundisheni wiki ya jana. Tunaleta tena maana ya nambari tuliofundisha. Ukishajua maana ya nambari huna matatizo yote, wala huna haja ya kutaka kitu chochote kije, wewe utakileta na utakivuta. Hebu kwa mfano tunataka kutumia nambari kwa kufunga ndoa au kwa kuozwa au kwa kuoa. Hebu mtazameni mfano, unamtaka msichana kama huyu kwa kutumia nambari, utafanyaje? Huyu msichana kama huyu, nambari katika mapenzi, nambari unajumlisha tu. Kwa mfano jina lake, jina la mtu anaitwa Salim. Salim, basi unachukua jina lake, unachukua herufi moja moja, S 19, A 1, L na 12 na I 9 na M 13. Basi unajumlisha tu, alafu unafanya mambo, yeye huko anababaika. 19, 1 na 9 10, 10 na 1 11, 1 na 1 2 na 1 3 na 2 5 na 9 14, sio 14 14, 1 na 4 5 na 1 6 na 3 9. Ushapata nambari 9. Ushamjua huyu mtu nambari 9, unataka nini, anakaa wapi, au ufanye nini? Nambari 9. Basi ukishajua nambari yake, mpango ulioko ni kama huu ufuatao. Tazameni mpango uliopo sasa hivi. Mpango uliopo tumeshazungumza toka wiki ya jana. Moja, tumia rangi nyekundu. 2, kijani. 3, njano. 4, nyeupe au fedha. 5, nini gold. 6, mraba miraba, 7, shaba. 8, damu nyekundu nzito. 9, vile vile zambarau, au sio? 10, 10, rangi nyeusi. Sasa unataka huyu mtu awe wako, unafanyaje? Basi unachukua jina lake na jina lako, basi unakwenda nalo mahala anapopita, kama mlangoni, unalitupa pale, unalitupa pale, basi aikanyaga, mambo yamekwisha. Na vile vile kutupa kwenyewe unataka ujue na siku zake. Hii tumesema rangi gani? Nyekundu. 2 na nini? Kijani. 3 nini? Njano. 4 fedha. 5 dhahabu. 6 miraba. 7 shaba. 8 rangi nzito nyekundu. 9 inaitwa zambarau, sio rangi, sio. 10 rangi nyeusi, na ukitaka 11 rangi ya bati. Basi kitu unachofanya sasa hivi, wewe unachukua rangi yako wewe, jina lako na rangi yake. Kwa mfano wewe sasa hivi ni jina lako namba 2 na yeye jina lake namba 1. 2 na 1 ngapi hiyo? 3. Basi unachukua rangi ya 3, rangi yote miraba kidogo, kuna nyumbani kwake pale, Unachukua mchanga mbele ya nyumba yake unatupa, maneno yamekwisha. Unachanganya pale, unatupa, maneno yamekwisha. Na vile vile usisahau hesabu. Hesabu zinafanya kazi, hesabu zinafanya kazi hata huko juu huko mbinguni. Kwa mfano, uchaguzi unatakiwa ufanyiwe hapa tarehe 19. 19. Basi unajua nani utashindana naye 19. Moja namba 1 na moja namba 9. Ili umshinde huyu unafanyaje? Wewe unavaa nguo nyekundu na huyu unamwachia anavaa nguo ya rangi ya zambarau nzito. Unasikia bana? Nyekundu na zambarau nzito. Sasa ukitaka kabisa kumshinda na kumfanya akimbie, unajumlisha 1 na 9 ngapi? 10, 10, 10 na 10 namba ngapi? Namba nyeusi. Wewe unavaa shati nyeusi au chupi ya ndani nyeusi, unasikia bwana? Mnakutana pale, yeye anababaika na watu wanamkimbia na kadhalika. Kwa hivyo hebu rudisha tena lile jini la kura zenu. Sawa sawa. Huyu ni jini wa kura zenu. Hebu na mlete na yule msichana ambaye tunaweza kumvuruga kwa rangi tu, akafuata yale tunayotaka. Ukitaka mwanamke yote mzuri, huna haja ya kuchukua hirizi, huna haja ya kuchukua nini, chukua jina lake tu, au hasa ukipata nywele zake. Ukichukua nywele zake, ukachukua nywele zake, ukatia katika bakuli na rangi ya nyota yake. Kati sasa utajua, utamjuaje? Kwa mfano mwanamke sasa hivi nishapata nywele zake, au sio? Utapata wapi bakuli? Basi huna haja kupata bakuli, unachukua kidogo nywele zake zile na nywele zako unazichoma moto, unaona kutupa mbele ya nyumba yake. Kazi inafanyika ya haraka haraka bila matatizo yoyote.
Mtazamaji wa Channel 10, bado tunaendelea na kipindi hiki cha Nyota Zenu. Namkaribisha Abdurrahman Abaye, yeye ni mtaalamu wa mambo ya mtandao. Yeye ataongelea jinsi ya kumjua mtu kwa kutumia namba ya simu. Karibuni.
Simu zinazungumza, na utaka kujua vipi zinazungumza, zinaweza kukueleza au kukufahamisha kumjua mtu yuko wapi au yuko vipi. Je, unawezaje kufanya hivyo? Unachotakiwa kufanya ni kutumia elimu ya nyota ambayo kwamba inajulikana kama numerology. Njia hii inakuwezesha kumjua mtu yoyote kwa kupitia namba yake ya simu. Njia ya kufanya ni kama ifuatavyo. Chukua namba yake ya simu, kwa mfano 0716472193. Unajumlisha namba hizo, jumla yake inakuwa kwa mfano 40. Ile 40 unajumlisha na kuwa namba moja.
Idadi
Idadi ile ya 40 unaijumlisha inakuwa tarakimu moja. Kwa mfano ikibaki moja, basi maana yake ni kama ifuatavyo. Ikibaki moja, mtu huyo atakuwa anaishi upande wa kusini katika mji huo, upande wa kusini katika mji huo mliopo.
anaishi wapi?
Nyumba yake itakuwa ni ya rangi nyeupe, au jirani yake kuna nyumba nyeupe, au ameweka mapazia meupe chumbani kwake. Nyumba anayoishi kuna watoto wengi, au jirani kuna shule au kuna kiwanja cha watoto kuchezea. Yeye mwenyewe ni mtu mdhaifu, nadhifu na mavazi yake hayakosi rangi nyeupe. Ikibaki mbili, mtu huyu anaishi upande wa kusini wa mji. Nyumba yake iko karibu na bomba la maji au matenki ya maji au bwawa au kuna dobi karibu. Hapo alipo kuna sehemu wanawake wanapenda sana kukaa au kufanya biashara, na ukiuliza wanawake hao wanamjua vizuri mtu huyo. Lao ikibaki tatu, basi mtu huyu anaishi upande wa kusini wa kaskazini, kusini kaskazini. Nyumba yake iko karibu na duka la vitabu, na sehemu hiyo kuna ukumbi aidha wa shule au baa, sehemu ya mkusanyiko wa watu. Kwake hapo kuna watu wanafanya kazi za vyuma au welding, au kuna ofisi au kuna sehemu kunauzwa magazeti. Ikibaki nne, mtu huyo anakaa karibu na wewe hapo ulipo, karibu.